Baada ya kusikia upande wa kwanza kwa Mama Zuu ambaye akilalamika kuhusiana na ishu ya mtoto kuchukuliwa na Harmonize bila taarifa na kuelekea naye kule visiwani Zanzibar akiwa na Kajala, tumemtafuta meneja wa Harmonize Nchopa, tusikie pia na upande wa pili kutoka kwao. Je, hili swala likoje na nini anakifahamu kuhusiana na ishu ya Harmonize kumchukua mtoto bila taarifa, na ni kweli je yuko na Kajala kama ambavyo picha mtandaoni zimeenea ama nini kikoje? Huyu hapa Nchopa. Sasa kuna hili swala lilikuwa linaendelea huko mtandaoni, tunaona Mama Zuu kama kaposti mtandaoni hivi analalamika mtoto wake amechukuliwa bila taarifa na nini. Tukasema labda tuwatafute uongozi, labda kama mnaweza mkaongelea au Harmonize mwenyewe kama tutampata akazungumza chochote.
Ubaya siko na Harmonize na huwaga sipendi kuzungumzia mambo ya kifamilia, hicho ni kitu ambacho kinamgusa yeye direct. Kwa hiyo na Harmonize unajua tena sasa hivi hapatikani kwenye simu, yuko holiday, yuko mapumziko. Unajua baada ya kuzunguka media nini ya nini ya kwenda club tour, so uchovu, kamtambulisha kurudi Dar, kumkuta kwa yuko Zanzibar kwa ajili ya mapumziko. Kwa hiyo online yenyewe anaingia mara moja moja, tunapatikana kwenye simu. Yeah.
Na issue ya kuwepo kule na Kajala pia ni kwa sababu ya upenzi ama nini? Yaani kuna chokifahamu labda?
Hapana, siwezi kuthibitisha kama niko na Kajala kwa sababu sikuwa naye. Yeye amesafiri je tofauti, yuko kwenye mapumziko, mimi pia niko kwenye mapumziko. Kwa hiyo nafikiri kama nikikutana naye nitafahamu zaidi, ila kwa sasa sina chochote ambacho nakifahamu.